Ebana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Eko TV, ni siku nyingine tena katika kipindi chetu cha matukio ya hapa na pale. Ebana, leo tumekuja kwa ajili ya kuzungumza na moja ya wataalamu ambao wamesaidia watu wengi sana ili aweze kutufafanulia kuhusiana na wachawi, maana watu wengi wamekuwa wakitupigia simu na wakilalamika kuhusiana na matatizo yanayowasumbua na chanzo kinakuaga mara nyingi ni uchawi. Kwa hiyo tukaona basi ngoja tuwasaidie watazamaji wetu, hivyo tukamuomba mtaalamu aweze kutufafanulia na amekubali na kutugia muda wake. Kwa hiyo naomba uwe makini kutusikiliza na kutazama tutakavyoendelea katika tukio zima na mpaka mwisho atakapotufafanulia. Ebana, karibu sana. Nikukumbushe tu kwanza usisahau kubonyeza alama ya subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio mbalimbali yanayoendelea kutokea katika Eko TV. Ebana, kwanza mtaalamu za saizi na habari yako, tunaomba kwanza utoe salamu kwa watazamaji.
Salama sana mwandishi wa habari, na pia karibu sana. Karibu sana, nimefurahi sana kwa ujio wako. Nashukuru sana.
Kabla ya kuanza ambacho kimetuleta hapa katika kipindi chetu, tungependa kwanza labda utuelezee, yani ujitambulishe mwenyewe, watu wakufahamu jina lako nani na kazi yako ipoje.
Jina langu naitwa Tini Tibla Timimi. Yeah, hiyo ndo jina langu.
Labda ungeelezea kwanza kuhusiana na kazi yako kidogo.
Kazi yangu mimi ni kuwasaidia watu. Kazi yangu mimi ni kuwasaidia watu, mtu yoyote mwenye matatizo namsaidia kwa kipawa alichonipa Mwenyezi Mungu. Namshukuru, naweza kuwasaidia watu wengine. Yeah.
Kama tulivyokuelezea tulipofika ofisini kwako, tukakuomba pale kwamba tunaomba utuelezee, utufafanulie kuhusiana na wachawi, maana watu wengi wamekuja kwa matatizo mbalimbali ambao chanzo chake huaga kinahusisha uchawi. Hivyo tukapenda watazamaji labda wajue kuhusiana na uchawi, na ndio maana tupo hapa. Kwa hiyo tunakuomba labda tungeanza kipindi chetu kwa kuelezea na kufafanua kuhusiana na wachawi.
Kwanza nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii kubwa sana. Leo ni wajuze wa Tanzania wote na sio wa Tanzania. Yani ni wajuze wote wa Tanzania na sio wa Tanzania. Unajua haya mambo yapo. Yapo sana haya mambo, mwandishi wa habari. Yapo sana.
Labda dhumuni kubwa la wachawi huaga ni nini?
Zumuni la wachawi, wachawi zumuni lao, wao hawana zumuni. Yaani zumuni lao kubwa ni kuua na kufanya makafara hivyo na matambiko. Yani ndio hivyo. Au ndio yale yale kuweka mtoto ndondocha, unakuta anamchukua mtoto wake anamweka ndondocha. Wachawi, unajua uchawi ni kulisi. Yaani uchawi watu hawajaelewa. Uchawi ni kulisi. Inawezekana wewe mwandishi wa habari ukawa na bibi yako au mama yako au shangazi yako. Akawa mchawi. Na wewe mwenyewe lazima utakuwa mchawi tu, lazima akuridhishe. Akikurithisha tu uchawi, lazima wewe mwenyewe lazima uwe tu, lazima tu utakuwa mchawi, tena mchawi mkubwa.
Labda ni mchawi labda anakuwa ni mtu yoyote, au kuna kuaga labda na sheria kwamba za wachawi wanakuaga na level hizi na nani na labda niseme kunakuwa na qualification ambazo kwamba mtu anatakiwa kwamba yani awe mchawi, au ni mtu yoyote anaweza akawa mchawi.
Hapana, yeah. Sio mtu yoyote anaweza akawa mchawi. Hiyo kwenye uchawi wale wanachagua. Wale wana kikao chao maalum. Sawa? Wana kikao chao maalum, wanachagua. Bwana huyu anatufaa, huyu hatufai. Ndio maana hata kwenye kutoa kafara wanachagua, kuna yule mnampenda sana. Sawa? Wewe unaweza ukawa na mtoto wako yule unampenda sana kutoka moyoni. Ndio yule yule wanamchagua kumtoa. Ndio wanavyofanya. Hata wewe kwenye kuchaguliwa kwenye uchawi wanakuchagua wao kwamba huyu tunamtaka. Hata kwenye filimaso lazima wakuchague wao. Wanaangalia nyota yako wewe. Umeelewa hapo mwandishi wa habari?
Siri kuu kuhusiana na wachawi labda ni zipi?
Wachawi wana siri zao. Na siri wanazo. Siri zao kubwa sana wanazo. Ila hazina faida yoyote kwenye dunia hii. Yani hazina faida yoyote. Sio tu kwenye dunia hii, hata mbinguni kwenyewe hazisomei, yani hazieleweki. Kwa sababu hata Mungu hazijui hizo.
Watu wanashindwa hata kwenda kusali. Ndio maana unakuta watu wanapata matatizo. Umeona? Mtu yani yuko tayari kwenda kufanya kitu kibaya ila anashindwa hata kwenda kusali, kwenda kumwomba Mwenyezi Mungu. Ndio maana matatizo kila siku unakuta watu wanakuja hapa. Sawa? Mtu akija hapa ana matatizo, unakuta tatizo lingine la kusuluhisha tu labda la Mwenyezi Mungu, unakuta anakuja. Umeona? Yaani vitu vingine vya kawaida tu. Umeona? Lakini mtu anaamini. Umeelewa? Anaamini. Ila uchawi upo na siri zao kubwa wao na uchawi ni watoto. Watoto ndio wachawi sana. Kwa sababu wale wazee ndio wanawalisisha watoto. Mtoto anataka kuwa mkubwa na kati yeye bado mtoto.
Kuhusiana na swala la uchawi, labda mtu akishaingia labda katika uchawi na akatambulika kama yeye ni mchawi, je, ana uwezo wa kutoka katika uchawi?
Kutoka anaweza. Kutoka anaweza ila balaa lipo. Yaani kutoka anaweza ila balaa lipo. Huwezi kutoka hivi hivi. Ndio kama sasa hivi hapa mwandishi wa habari nikikwambia kwamba unaweza ukajiunga Filimaso ukatoka, huwezi kutoka kirahisi. Huwezi kutoka kirahisi. Hapana, huwezi kutoka kirahisi. Kwa sababu na ukitoka basi ujue umeshaua. Kama sio mama, bibi, babu, mdogo wako. Yaani hao watu umewaua. Sawa? Ile sio umetoka, yani umeingia tu kwenye chama mara moja, basi ndio wakuruhusu hapa hapa utoke. Hapana, huwezi kutoka. Huwezi kutoka hivi hivi, huwezi kukuacha. Watakuandama wewe na familia yako.
Kuhusiana na wachawi, labda nature, asili ya kazi zako ambazo wanakujaga kukuelezea zinakuwaga ni nini? Ni ambazo zinatokana na uchawi au labda ni matatizo mengine?
Inatokana na uchawi. Kama kwa mfano mtu anahamishiwa mimba. Unakuta mtu anahamishiwa mimba, ule ni uchawi. Unakuta mtu amepewa kitu kooni, yani sauti isitoke, ule ni uchawi. Unakuta mtu amepewa litende likubwa, yani mguu, unakuta mguu umevimba huo, ule ni uchawi. Unakuta mtoto kwenye nyumba yoyote, zipo hizo jamani, zipo. Unakuta kabisa mtoto kwenye nyumba, unakuta nyumba familia iko vizuri, lakini unamkuta mtoto kilema, unamkuta mtoto sijui, yani mtoto haeleweki. Hayo mazingira yapo. Wanawaweka watoto wao ndondocha, ipo. Huo ndo uchawi. Ukisikia ndondocha ndo uchawi huo. Yaani ukishakuwa tayari kumweka mtoto wako ndani ili akuingizie wewe hela, huo ni uchawi tayari. Kwa sababu Mungu hajaruhusu.
Wewe kama mtaalamu labda umejipangaje kuhusiana na swala la uchawi, kwamba umejiandaa kwamba utapigana nao vita au labda ni kuna muda kazi zinakuwa ngumu unaona kwamba uziachane nazo?
Naam. I say nitapambana sana nao. Sana. Wamekuja hapa wamepona wengi. Wengi. Sio kwa ajili ya ugonjwa wa Mungu. Uchawi, wachawi ndio wanafanya hivyo. Wengi sana wamepona hapa na kwangu. Na nitaendelea kuwasaidia. Na nawaambia wachawi, nitawaendelea kuwasaidia watu kama ilivyo. Nitashindana na nyinyi kwa sababu ya watu wangu. Nawaambia ukweli. Haiwezekani. Haiwezekani. Unamfanya mtoto wa watu hawezi kuongea. Unamfanya mtoto wa mtu hawezi, yani hawezi kufanya chochote kile kwa sababu ya wewe. Nitapambana na wewe. Nyinyi hapa wachawi nawaambia nitapambana na nyinyi. Nina hasira sana na nyinyi. Na nitapambana na nyinyi.
Katika vita yako labda na wachawi, wewe haikuletei madhara yoyote, labda kwamba kuna muda baada ya kazi wanaweza wakawa wanakuja kukunani kukutesa wewe kama mtaalamu au ni vipi?
Waje wanitese mimi? Hawawezi. Hawawezi. Hiki chuma cha reli. Hawawezi na hawawezi kuthubutu.
Ni kwa nini sasa wakati wa kuongelea swala hili ukaamua kuficha sura?
Sura sio kila mtu akutafsiri. Sio kila mtu akuone. Yaani mtu akutafsiri anavyotaka yeye. Hapana. Mimi sura sitaki watu wanijue sana. Sitaki watu, yani hatutaki kuonana na watu sana, watu sitaki wanijue sana. Ila kwenye vita wanaopigana na watu, basi na mimi hiyo kwenye vita nitakuwepo. Na mtu yeyote mwenye shida na muahidi anitafute, nitamsaidia. Yoyote yule mwenye shida, nakwambia mimi mwandishi wa habari, yoyote yule mwenye shida, hata wewe kama unamjua mwenye shida, Mwambie amtafute Tini Tibla na mtibia. Na anapona na kuhakikishia.
Ya, ndugu mtazamaji, kama unavyoona kuna mvua, lakini bado tunaweza tukaendelea na kipindi chetu. Au na wewe kwako mtaalamu unachukuliaje swala hili la mvua? Tunaweza tukaendelea na kipindi au tunakatisha?
Tunaendelea tu, tunaendelea, hamna mvua hapa. Mvua ndogo sana.
Vipi kitabu hicho?
Hamna shida iki akiloi. Kiwezi kuloi.
Hamna shida basi. Kwa kuhusiana na wachawi kwamba umesema kwamba kwako wewe hawakusumbui chochote wewe.
Mimi wachawi kwa kweli hawanisumbui chochote. Hawanisumbui chochote. Ndio maana hapa wagonjwa wangu wengi wanaokuja wamerogwa. Wengi wanalogwa. Na wengi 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 mimi nishatoa hadi mandondocha ujue. Wengi nishatoa hadi mandondocha manini manini. Wengi wanafanywa vitu vya ajabu ajabu ajabu. Sana sana Tanzania. Wanafanywa vitu vya ajabu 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 ajabu. Uchawi mwingi sana upo. Wachawi wapo. Na kuna wapo watu wanaodhulumu haki zao, na kuna wapo, huo ni uchawi pia. Kumsenyenga mtu, yani kumsema mtu kipindi ambacho yeye hayupo, huo ni uchawi.
Naomba kwanza tukatishe kipindi maana kuna nani mvua, alafu kwako inaweza isiwe shida, lakini kwenye mic yangu hii inaweza ikawa na tatizo kidogo, labda tungepozi kwanza, alafu mvua ikishakata tutaendelea. Ndugu mtazamaji wa Eko TV, tuliona tukate kipindi chetu kutokana na hali ya hewa haikuwa vizuri sana, kulikuwa na mvua na eneo tulilokuwepo ilikuwa rahisi kupatwa na mvua, kwa hiyo tukaona vifaa vingeharibika na kipindi kingeharibika. Kwa hiyo tukaona tubadilishe eneo tuje ambalo hakuna mvua ili tuweze kuendelea na kipindi chetu. Naomba nimruhusu mtaalamu aendelee kuelezea swala linalohusiana na uchawi pale tulipoishia. Kuhusiana labda na swala ambalo uliongelea kuhusu mchawi kutoka, kwamba ulisema kwamba mchawi ana uwezekano wa kutoka kwenye uchawi na ukasema kwamba ni ngumu, lakini kuna njia anapitia, labda hizo njia zinaweza zikawa zipi?
Kwa mfano, anaweza akaja kwangu nikamfanyia tiba. Nikamfanyia, nikamwekea dawa. Sawa? Nikamkinga yani. Akaja kwangu nikamkinga vizuri, akaendelea na maisha yake kama kawaida. Yaani atakuwa kama mtu wa kawaida tu. Akishakuja kwangu tu namkinga vizuri, anakuwa kama mtu mwingine wa kawaida kabisa.
Kwa mfano labda mtu ushafanikiwa ukamtoa kwenye uchawi, akaenda akatamani kutoa siri za wachawi, yeye kwake inakuwaje?
Hiyo haina shida kwa sababu ishampa kinga, inakuwa haina shida. Hawezi kumfanya chochote.
Na je, baada ya kutoka kwenye uchawi akakaa muda na akatamani kurudi katika hali yake ya kipindi kile ya uchawi, yeye kwake inakuwaje?
Hapo sasa hapo yeye. Maana mimi kama kumsaidia ishamsaidia. Ila hilo balaa anataka kulitafuta yeye atajua yeye. Maana hilo ni balaa kubwa anataka kulitafuta. Yatakuja kumtokea makubwa zaidi analojua yeye.
Jambo lingine ambalo tungependa kufahamu kuhusiana na uchawi,
Uchawi upo na wasii wa Tanzania sana. Na wasii wa Tanzania na wasio wa Tanzania. Kuhusu masuala ya uchawi, uchawi upo na uchawi wana faida nao wao na maisha yao. Wao na maisha yao ndio wana faida nayo, ila kwetu sisi haina faida yoyote. Ndio maana tunapigana kila siku kuwatetea binadamu. Umeona? Na mwenye na niwaambie tu watu wamkimbilie sana Mwenyezi Mungu. Wamkimbilie sana Mwenyezi Mungu sana, kwa sababu watu wengi wanaamini sana mambo ya uchawi. Wanaamini sana mambo ya uchawi. Yaani inabidi kwa kuwa si tu wamuombe sana Mwenyezi Mungu. Atawasaidia na imani. Wachane sana na mambo ya na uchawi. Wachane nayo.
ni changamoto gani labda ambazo unapitiaga katika kufichua matukio ya kichawi?
Hapana, sina changamoto yoyote. Sina changamoto yoyote. Mimi nawafichuaga na nachokifanya naamini kuwa nachokifanya. Kwa sababu naamini hawatoweza na hawaniwezi. Ndio maana uwezo wa kuongea hata kwenye sehemu yoyote.
Unaweza labda ukatuambia kazi zipi ambazo ushawahi kuzifanya kuhusiana na zinazohusiana na mambo ya kichawi?
Kama vile kutoa mandondocha ndani, yani miskule namaanisha. Kutoa miskule, mtu kufungiwa kazi yake isiende.
Je, katika matukio hayo yote kwako haijawahi kukuletea shida yoyote?
Hapana, hajawahi kuniletea shida. Hajawahi kuniletea shida.
Wakati tukiwa tunafikia tamati ya kipindi chetu, tungependa mtaalamu labda ungeweza kusema neno lolote kwa Watanzania na watu kutoka nchi mbalimbali wanaokusikiliza hivi sasa.
Niwaambie tu Watanzania na nje pia, nje ya Tanzania. Mtu yoyote mwenye shida yoyote ile, mwenye shida yoyote ile, Inahusiana na mambo ya uchawi uchawi ya nini nini, anitafute mimi, nitamsaidia. Naamini nitamsaidia. Mwenyezi Mungu kanipa kipaji, kanipa kipawa, naamini nitawasaidia.
Basi ndugu mtazamaji, kama ulikuwa mfuatiliaji toka mwanzo mpaka mwisho, umeshuhudia na kusikiliza mambo mengi aliyofafanua mtaalamu na kuelezea kuhusiana na wachawi, na maana watu wengi walikuwa wakitupigia simu na kutuelezea shida zao kuhusiana na uchawi na sababu nyingi zilikuwa ni uchawi. Kwa hiyo tukaona tumuite mtaalamu ili aweze kufafanua kuhusiana na uchawi na kuelezea ili kuwasaidia watazamaji ambao wapo mpaka hivi sasa na kutusikiliza. Kwa hiyo ningependa kufunga kipindi chetu kwa kusema usisahau kubonyeza alama ya subscribe pamoja na alama ya kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio mbalimbali yanayoendelea kuwepo katika chaneli yetu ya Eko TV. Asante sana.